Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Hatimaye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa laidhinisha Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili.
May I take it that it is that the General Assembly decides to adopt draft resolution S/78/L83 without a vote? It is so decided.
Na katika upande wa mashinani tutamsikia Estelle Zadra wa UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, kuhusu mkakati wao wa kuendeleza lugha ya Kiswahili duniani. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2024. Mimi ni Anold Kayanda, leo kukuletea mada kwa kina kutoka hapa katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, na leo tunajikita katika kuangazia hatua ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutambua kwamba sasa kutakuwa na siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili kila mwaka. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari kutoka kwa Cecil Kariuki.
Tuanzie Gaza ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA linasema wiki chache tu baada ya jeshi la Israeli kulazimisha watu kurejea mji wa Khan Yunis ulioharibiwa, leo hii mamlaka za Israeli zimetoa amri mpya kuhama kutoka eneo hilo, licha ya kwamba hakuna pahala paliko salama ukanda wa Gaza. Watu 250,000 watalazimika kuhama tena. Na nchini Sudan, vita ikiendelea kurindima, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeongeza Libya na Uganda kama nchi zinazopokea wakimbizi kutoka Sudan, na hivyo kufanya nchi zinazopokea kufikia 7 ikiwemo Libya, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Sudan Kusini, Chad na Ethiopia. Na sasa linahitaji fedha dola bilioni 1.5 badala ya bilioni 1.4 iliyotangazwa awali. Na mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bruno Lemarquis amelaani vikali shambulio la tarehe 30 Juni mwaka huu dhidi ya msafara wa shehena za misaada ya kiutu huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini, shambulio lililosababisha vifo vya wahudumu wawili wa misaada ya kibinadamu. Bwana Lemarquis ametuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa watumishi hao. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Cecil Kariuki kwa muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, na kama nilivyokudokeza tutasikia kutoka kwa Estelle Zadra wa UNESCO kuhusu harakati za UNESCO katika kukuza na kuendeleza Kiswahili kote duniani.
Kutoka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda, na sasa tuendelee na yale tuliyokuandalia, na tunaingia katika mada kwa kina tukiangazia tukio kubwa la kihistoria lililotokea jana Julai Mosi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani, ambapo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili.
Mr. President, it is my honor and privilege to introduce the draft resolution titled World Kiswahili Language Day on behalf of the 54 member states of the African Group.
Huyo ni Balozi Hussein Katanga, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, kwa niaba ya wengine akiwasilisha azimio hilo kutaka Umoja wa Mataifa uitambue Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili. Kisha kwa pamoja baraza zima likapitisha azimio hilo bila pingamizi.
It is so decided.
Na baada ya hapo ndio nikapata fursa ya kukutana na Balozi Zephyrin Maniratanga, mwakilishi wa kudumu wa Burundi katika Umoja wa Mataifa, Balozi Njambi Kinyungu, naibu mwakilishi wa kudumu wa Kenya, na Balozi Hussein Katanga, wa Tanzania. Karibuni sana.
Asante, asante Kayanda.
Asante sana.
Ndio, tukianza na Balozi Katanga kutoka Tanzania, kwa niaba ya wengine, unajisikiaje kuona kwamba hatua hii imefikiwa ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha siku ya Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili?
Tumejisikia vizuri. Kama unavyojua, hii siku ilikuwa inatambulika na UNESCO, na UNESCO ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, lakini tumesema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo ndio chombo kikubwa cha kidunia, ni vizuri kaitambua siku hii kama siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo sisi tumepata fahari kama nchi ambazo nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika zinazungumza Kiswahili. Na kama ulivyoona kwenye azimio, watu waliolifadhili ama walioliunga mkono azimio letu wamefika 100, nchi 100.
Ndio,
Kwa unaweza ukaona ni jambo kubwa linapokewa vizuri na nchi zingine.
linaungwa mkono sana.
Linaungwa mkono, ndio.
Sawa sawa, asante sana Balozi Katanga. Sasa labda nizungumze na mwanamke pekee katika mazungumzo haya, Balozi Njambi Kinyungu kutoka Kenya. Unaweza kutupitisha kwa muhtasari tu mchakato mzima ulivyofanyika hadi Baraza Kuu kuamua azimio hili sasa lipite?
Asante sana Kayanda. Kwa kweli tumefurahia sana kama vile Balozi Katanga amesema, na tumepitia mwendo tangu Mei tarehe 16 tulipokutana pamoja na wawakilishi wa kudumu wa Kiafrika ambao waliona ni vizuri kwamba tuwe na huyu azimio tu kwa Umoja wa Mataifa ili tuwe na hii siku ambayo kama vile balozi amesema itakuwa ikitazamwa tarehe 7 kila mwaka.
Ndio. Asante sana. Sasa twende Burundi. Tunazungumza na Balozi Zephyrin Maniratanga. Azimio limepitishwa. Nini sasa kinafuata? Je, itakuwa ni kusherekea tu, tunaadhimisha tu, au kuna mengine ambayo yatafuata?
Asante sana Kayanda kwa hilo swala unauliza. Kiswahili ndiyo lugha peke yake ya Kiafrika iliyotambuliwa na Umoja wa Mataifa na kupewa heshima kwa kutengewa siku maalum ya kuisherekea. Tunaamini hatua hii ni ufunguo wa fursa nyingine nyingi na mambo mengine mengi mazuri kwa siku za usoni.
Asante sana Balozi Zephyrin. Bila shaka huko Buyenzi, Ngozi watakuwa wamepokea siku hii kwa furaha sana.
Sana kabisa, sana kabisa.
Ehe. Nikirudi kwako Balozi Njambi, nini faida ya lugha ya Kiswahili kutambulika kimataifa kama hivi ilivyotokea hasa katika Umoja wa Mataifa?
Asante Kayanda. Kusema kweli lugha ya Kiswahili iko na faida nyingi kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa sisi nchi ambazo Kiswahili tunaongea Kiswahili. Kiswahili ni ajira.
Ndio.
Wale ambao wamesoma Kiswahili, wale ambao wanafundisha Kiswahili, na pia kama wewe Kayanda, uko na ajira sababu ya kujua na kuelewa Kiswahili, kuongea na pia kuandika.
Ndio. Sawa sawa.
Pia Kiswahili ni tunasema ni huduma pia. Kama vile kabla hatujaanza hii mkutano tulikuwa tunaongea juu ya vile Kiswahili huduma yake ni kwamba inaleta watu pamoja, nchi zinakuja pamoja, kama vile tunasema Afrika Mashariki, tunasema juu ya Afrika Kusini, na pia kwamba Afrika sasa Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo zinaleta Afrika pamoja, hizo nchi 54.
Sawa sawa. Kwa sababu najua kwamba sasa hivi bado mko kwenye ile furaha. Nashukuru sana, asante sana Balozi Hussein Katanga, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa,
Nashukuru Kayanda.
Asante Kayanda.
Balozi Zephyrin Maniratanga kutoka Burundi na Balozi Njambi Kinyungu kutoka Kenya.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Nashukuru.
Tunashukuru.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Hongera kwa wadau wote wa Kiswahili kote duniani. Bila shaka hatua hii itaendeleza lugha hii ya Kiswahili hadi wakati mmoja ipate kuwa lugha rasmi, moja ya lugha rasmi za Umoja wa Mataifa. Na sasa tusikie ujumbe kutoka UNESCO kuhusu harakati zao pia za kusongesha Kiswahili.
Of course, we will continue to foster partnerships to have more translations in Kiswahili.
Bila shaka tutaendelea kukuza ushirikiano ili kuwa na tafsiri zaidi katika Kiswahili.
For instance, I'm always thinking about the general history of Africa and this huge work we have been doing for the last 20, 30 years.
Kwa mfano, huwa nafikiria kuhusu historia ya jumla ya Afrika. Tumekuwa tukifanya kwa miaka 20, 30 iliyopita.
So we need to continue to translate all the volumes in Kiswahili.
Kwa hivyo, tunahitaji kuendelea kutafsiri machapisho yote katika Kiswahili.
Let's take this, the example of this year's topic for this Kiswahili event we're going to celebrate this week at the UN headquarters.
Kwa mfano, mada ya mwaka huu ya tukio hili la Kiswahili tunalokwenda kuadhimisha kesho katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mada tuliyoazimia ni ukuzaji wa Kiswahili kupitia elimu ya sanaa.
The topic we decided is on arts education. And it is based on a UNESCO framework on art education that has been approved by the member states in February 2024.
Na inatokana na mpango kazi wa UNESCO kuhusu elimu ya sanaa ambao uliadhimishwa na nchi wanachama mnamo Februari mwaka 2024. Ni mfumo wa kimataifa.
It's a global framework.
Ni muhimu kwetu pia kukiunganisha Kiswahili katika mfumo kazi huu na kuanza kujadiliana na wizara za elimu na wadau wa elimu na washirika wa kitamaduni na taasisi ili kuona jinsi tunavyoweza kutumia na kutekeleza mpango huu.
It's an important for us to also embed Kiswahili in this framework and to start discussing with the Ministries of Education, with education partners, with cultural partners and institutions to see how we can apply or implement this framework.
Hiyo ina maana jinsi ya kuunganisha elimu katika mtaala wa shule katika nchi mbalimbali.
That means how to embed arts education into school curriculum in different countries.
Na kwa sababu tumepata uungwaji mkono wa nchi wanachama, basi tunakwenda pia kukiunganisha Kiswahili katika kazi tunayokwenda kutekeleza sasa.
And because we've got the support of member states, then we can also embed Kiswahili into the work we're going to implement now on.
Shukrani sana Esther Zadra kwa kutudokeza mikakati hiyo ya UNESCO katika kukiendeleza Kiswahili. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, lakini unaweza ukatupata katika wavuti wetu wa news.un.org/sw na vile vile unaweza ukatupata katika mtandao wetu wa X, tafuta habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia wakati mwema. Kwa heri.